Nyakwar, you and Cindy,
Eh.
You and Cindy,
Eh.
You and Cindy were once very good friends. You and Cindy were once very good friends. Tulikuwa tunaona mko pamoja, mnafanya vitu pamoja, mnatembeleana. Like tulikuwa tunapenda relationship yenyu. Like you guys were just mwah, mlikuwa mna like you guys, you and Cindy mlikuwa hivi. Unaelewa? So let me just start by asking first kabla niende kwa zingine. What really happened between you and Cindy, Nyakwar?
By the way, tulikosanianga nini na huyu msichana?
Tuambie sisi.
Tulikosanianga nini? Comment section, hebu mnikumbushe. Tulikosanianga nini? Wanakuuliza story ya Cindy, unauliza mwisho mwisho. Juu itaniharibia muda.
Okay. Comment section, if you have questions for Nyakwar, send a request.
Oh, wacha tu niseme ukweli.
Okay, yeah.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mlango ijalia kutocho. Lord that. Hivyo imelia. So tuko na interview leo na inaitwa The Don King. So The Don King, ulikuwa unaniuliza aje?
So nimekuuliza.
Huyo ni msichana, okay, huyo ni msichana wangu wa job. Naishi na wao ndio nina organize vile watapanga nyumba zao watoke kwangu.
Oh, that's
But at the moment mi huwa naishi na hao wasichana wangu wote hapa wa job. I don't care about kenye tutakula, kenye God ametupea kidogo ndo huwa nashare na yeye. Ni Waluya, kuna Mluya na Mjaluo, na naonanga kama wote ni watoto wetu. Sina madharau, sijai dharau mtu yoyote, sijai dharau mwenye ananifanyia kazi. Naonanga kama ni my real sister, because mwenye anakufanyia kazi usipompenda hata anaweza kukuulia hadi watoto. So lazima wa friends, lazima ukuwe rafiki na mwenye anakufanyia, hata kama ni mfanyikazi wa nyumba, usiwahi mdharau.
Yeah, very.
So I'm ever sleeping with my wasichana wangu hapa, ndio Mungu awabariki watoke kwangu one by one, kama God amewafungulia njia.
Kuja usalimie watu. Nyakwar salamia my younger brother.
Hello guys.
Yako chumbi sasa, uko na mwanya hey, nitachukua namba yako.
Nzuri sana.
Tuendelee.
So the Don, that's Nyakwar. I have my biashara yangu, nikipata kama uko mzuri na una pali pa kuishi, naishi na wewe. So mi sijali chakula yenye tutakula ama nini, bora tunapendana, we can laugh, that's all. Yeah, twende nalo.
So nikuulize, are you married or are you in a relationship?
Married. Lakini sijasona nguo ya bolo ile ya yenda. So mamangu hajaona ng'ombe yoyote kwa nyumba, so naweza date mtu yoyote nataka saa hii.
So meaning right now you're single?
Unajua nilienda Mombasa nikaosa kuma Don. Na ninaomba Mungu anipatie mwenye atatumbukisha mboro, akuwe ni wa maana kwa maisha yangu. So hii kuma sitaki kuitoa kwa ngodha.
Hey.
Nataka ikae tu kwa ngodha hadi nipate mtu mwenye anaweza niuliza, babe, uko na biashara poa hivi, naweza ongeza hii side tuende tuelewane. So niliosa kuma na maji ya bahari Mombasa, I can't lie to you. Na vile niliosa na maji ya Mombasa, don't sidinywi. Nitadinywa na mtu mwenye ataniuliza what ninataka nini in life. Wacha tu ikae kwa ngodha. Imagine ile chumvi hadi iliniwasa kuma.
Yes, juu nilikuwa nachukua maji na ninasindilia na finyo juu ya kuteseka na kukwama na kuma kwa suruali. So I hope God is going to open the ways for me. Yeah.
Sawa sawa.
Na pia Don, sikuzaa na punda. Obvious unaweza kuwa na mtu hata kama kuna differences. You differences inakuanga, si ndio?
Yeah, true.
Unaweza kuwa na mtu na baadaye mkosane. So kuna differences pia. Hey. But sahii niliosa kuma na maji ya pwani, kakangu mi nangoja mtu mali atatoka aniulize naweza ongeza upande gani ya biashara, nimtombese. Mtu nitatombesa. Wallahi vile nimetoka Mombasa, najua atakuwa mume, mume kabisa. Mume. Yes.
Yeah.
Another question.
So I want to ask you another question. Niko karibu kumaliza swali zangu alafu naleta comment section pia wakuulize. So Nyakwar, and I will ask you hard questions, but I'll be very respectful. Eh?
Yeah.
Tumekuwa tukisikia kwa hii platform stories za mganga, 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 mganga. Are you part of the people wenye probably wanategemea uganga kusurvive kwa hii TikTok?
I'm serving the living God. I'm serving the living God. Na hapa nimefika kwa sababu ya discipline yenye mimi niko nao kwa my supporters. I have a supporters. I have the people who love me genuinely. Nasikia in this app. So I'm serving the living God. I can't lie to you. Kushika dawa sijui hata inashikwa aje, Don. Mali nimetoka ni heshima na wenye wamenitoa mbali. Na ndio unaona hata sasa hivi bado wana come through, wanani support because of the discipline I have for them. Walikuwa wanani gift, sikutaka maisha mazuri. Nilikuwa natumiwa Lion, sikuwa naweza onyesha watu naweza. Si eti siwezi ishi hata kwa nyumba ya 40K, naweza. But nilikuwa nina giftiwa nikiambia Mungu nisaidie kuvumilia shida zangu ili hii biashara nikifungua iweze kunilipia hadi rent. God, nisikuende kwa nyumba ya bei kali na sina biashara yenye naweza. TikTok ni mahali na hii ni app inaweza zimwa anytime. So kama sina kitu nimeshika kwa mkono sasa hivi yenye naweza nilipia rent. Napendanga kuambia watu mimi nakimbia mwendo wangu, sikimbiangi mwendo ya mtu yoyote. Si compete. Hata ukiona naambiwa wewe ndio takataka, umbwa, malaya mwenye umebaki Kayole, naambianga Mungu asante. Napenda Kayole with reason. Hizi maslums unaonanga eti lazima niende kwa better life, penye huwezi hata salimia jirani yako. Hizi slums yenye watu wanatusi, Kayole ni place poa sana ya kuweka business.
Yeah, that one I agree.
Unataka kuchukua club uende uweke ndani ya runda pale, na sisi tunauza changa, umeambiwa tunauza changa, lazima tu uchukue hii pombe weka hapa Eastlando. So ndio biashara nilifikiria kwanza. Mi nakanga kama Mkikuyu, nagonganga mbele. Hii ni app.
So you can confirm to us that haujawahi ama hata kupeleka mtu kwa mganga.
So kwanza mganga anakaa aje? Kitu ya kwanza, mganga anakaa aje? Juu mganga huwa anakaa aje kwanza, Don?
I don't know. I personally sijaenda kwa mganga. I don't know. I don't know how they look like. I don't know. So that's why nauliza.
Na mbona nipeleke mtu kwa mganga kutafuta?
Maybe nyota.
Mungu nilitrend na kuma kuma. Uliza wenye nikiingia TikTok mapua nilikuwa nayo inatoshana na kuma ya punda. I was very ugly when I come to this app. I have nothing. Nilikuwa napiga show, umesikia? Na kwa rume bleach. Bleaching is very expensive.
Ukisikia nilikuwa nakaa very ugly na unaniambia nime bleach, kumaanisha God amenisaidia nika afford kupata pesa kubuy bleaching. Thank you. So the Don, umeniuliza kwanza swali gani? Ngoja kwanza ni Umeniuliza nini?
Nimekwambia you can confirm that indeed hujaenda kwa mganga wala kupeleka mtu kwa mganga.
Kufanya nini? Na iki mimi naongea mwingi, mganga niambie usiongee na mtu yoyote kwa njia, nisukie tu Nyakwar Busuri nigeuke chumvi, ama mganga niambie nisinyesewe na mvua, mvua inipate katikati ya barabara, nigeuke wasimu niache brother. Nani amekwambia uganga ina last forever?
It doesn't last, by the way, it doesn't last.
Who told you that? You will get a lot of money, lakini utaisha kwa ile njia utajua. Kula kidogo kidogo na uikule miaka mingi, wacha haraka ya maisha. Hiyo kidogo kidogo, God ata bless mkono yako. Wachana na haraka ya kuomoka, itaisha vibaya. Another question.
Now, naingia hapa na hapa ndio.
Ulijuaje mganga waambia mtu hivyo? So hujawahi watch Afro Cinema kwa television ya waganga kwa Nigeria? Mi na watch Afro Cinema. So nilijua waganga wanaambia watu usinyesewe kwa mvua. Si niliona kwa TV. Yes, another question.
So hapa ndio sasa ni the echoes of questions. Nyakwar, you and Cindy, you and Cindy, you and Cindy were once very good friends. You and Cindy were once very good friends. Tulikuwa tunaona mko pamoja, mnafanya vitu pamoja, mnatembeleana. Like tulikuwa tunapenda relationship yenyu. Like you guys were just mwah, mlikuwa mna like you guys, you and Cindy mlikuwa hivi. Unaelewa? So let me just start by asking first kabla niende kwa zingine. What really happened between you and Cindy, Nyakwar?
By the way, tulikosanianga nini na huyu msichana?
Tuambie sisi.
Tulikosanianga nini? Comment section, hebu mnikumbushe. Tulikosanianga nini? Wanakuuliza story ya Cindy, unauliza mwisho mwisho. Juu itaniharibia muda.
Okay. Comment section, if you have questions for Nyakwar, send a request.
Oh, wacha tu niseme ukweli.
Okay, yeah.
Mimi nilikuwa na si eti nilikuwa napenda Cindy. Nilikuwa mimi kwa platform yangu ndio Cindy alipatanga gift mingi for the first time, like 58,000 coin with my friends.
That's the first, the huge gift mingi ya Cindy kupata mingi kwako.
The huge, hata anasemanga the huge gift alipata kwangu wakati alikuwa anauza kuma. So mi ndo niliminvite kwa platform yangu akapata gift ya 58,000. Hiyo anasemanga, by the way. So nikakuwa ninamuadvise hiyo mambo ya kujidinya online nini nini nini. Nikakuwa namuongelesha. Akakuwa rafiki yangu. So tulikosania nini? Akakuja kwangu siku ingine. Tulikuwa tunaongeleshana. Akapiga ngodha zangu picha. It's very painful. Very, very painful. Mtoto wangu akampata akipiga ngodha picha, but aliniomba msamaha nikamsamehe. Nilimsamehe hiyo ngodha. Akiwa na Evans wao akaniomba msamaha. Nikamforgive. Alipiga ngodha yangu picha. Hiyo alikuwa anazipeleka wapi? So the Don, tangu hizo ngodha zipigwe picha haijakuwa rahisi kwa maisha yangu. Maji inaweza chapa kuma na nyaunyo kama 1 hour kama simwagi. So nimeanza kuiva juzi juzi.
Hizo story I think tumeacha. Akaniambia ana mambo mingi na mimi. So the Don kenye alifanya nikajam tena. Akatusi mtoto wangu sana.
That was bad. That was indeed bad.
Very bad. So hiyo ndio kitu the worst. Wacha ngoja hizo ni normal. Cindy alikanyaga Bravin wangu hadi akasema anakunia kwa nguo yake.
Case violation. Guys, this conversation must go on. Mupende musipende, mutaniharibia interview. The conversation must go on. Huyu mwenye anasema good. Moderator, hao wenye wanasema good block. Ah, ni guest violation. Sio ndizi. Wamesema guest violation. Wamesema guest violation. So Nyakwar will come back. She'll just come back. Ilikuwa imefika mahali pa Cindy. Tunataka kujua what happened between Nyakwar and Cindy. Sasa Nyakwar akikuja sitaji maneno ya kothocho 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 hiyo. Maybe hiyo. Umejua siku hizi TikTok ina translate. Ukisema hizo maneno za ka u ma ma hizo TikTok inaangusha. No, Cindy hawezi report. Naelewa. Guys, send love emojis. Kila mtu send love emojis. Kila mtu send love emojis. Nyakwar is coming back. I'm ready with the questions. Yeah, I'll bring you up. Ndizi kula, nishakula, sitaionyesha tena. Mtume love emoji. Yeah, love emoji. Mtume love emoji, love emoji. I wish I could have done some settings kabla nilete Nyakwar, but it's gonna be good. Love emoji, guys. Love emoji, guys. Yeah. Love emoji. Love emoji. Yeah, so imefika ku we wanted to understand what really happened between her and Cindy. Hapo ndo sasa ikakuwa emotional kidogo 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 kidogo. So it's gonna be okay. It's gonna be okay. The life is gonna be okay. Nyakwar is coming back. Nyakwar, rudi, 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 rudi. Guys, kama mnataka kuleta Cindy hapa pia mnaweza mleta. We have a conversation between the two of them. Hakuna kelele. Tunaongea polepole and also follow the host. Kama huja follow the host, follow the host because I'll be bringing these people one by one. One, one by one. Nimeacha ndizi. Mna mention ndizi sana. Kwani mbona mna mention ndizi? Anita. Anita, bado nangoja pombe yangu mama. Bado nangoja pombe yangu Anita. Ni sawa. So I'll bring all these people. I'll bring Jennifer. And there's someone I will bring here. Hamtaamini ni nani huyo. Bro, why do you trust Cindy this much? Mwache kuweka vitu za TikTok kwa roho tafadhalini. Mwache kuweka vitu za TikTok kwa roho. It's not that serious. Cindy cannot tax. Cindy cannot talk till tomorrow. Till tomorrow. No, but she'll be here some other time. She'll still be here. Right now niko kwa block list ya Cindy. King Master pia tutamleta hapa, mtashtuka. Nyote watu mnadhani ati mimi na King Master tunachukiana. You guys will be surprised to see King Master here. You'll be surprised to see King Master here. Who is this? Wacha nione ni nani. Guys, fungua kamera juu ana followers. Tungekuwa watu hapa over 1000 tungemfollow angefungua. So Nyakwar, tulikuwa tumefika hiyo part ya Cindy, ulikuwa una explain nini ilifanyika kati yako na Cindy, ukasema Cindy alikuja akapiga maswali zako picha, alafu kuna siku moja akakuja kutusi mtoto wako.
Nikafungua
So hapo ndio enmity ilianzia.
Wenye alitusi mtoto.
Sasa na hizi stori za mganga, okay, ushajibu story ya mganga, hujaenda kwa mganga and all that, so I'll pass that because sitaki kuleta hizo stories ya mganga na Cindy hapa na Cindy yuko hapa hivi. So nataka kukuuliza, do you think wewe na Cindy mnaweza sameana na mrudiane, muombeane msamaha na mrudi kwa mabeshte?
No,
No, Nyakwar.
I can't.
Forgiving is human.
Me personally, I cannot.
But have you forgiven her? Kuna ile time, kuna ile design unaweza samea mtu na usikuwe mabeshi, usimrudie ukuwe rafiki naye, but have you forgiven her?
Yeah, forgive.
No, but huwezi kuwa mabeshi naye tena.
Yeah.
Why?
Mi siku hizi sipendi kucheza na watoto. Unajua Cindy ni mtu hata ukifanya na yeye mkunywe pombe atafungua TikTok. Tulikunywa pombe na Nyakwar. So siku hizi mimi sitembei na watoto, natembea na watu wana focus kenye maisha inaenda. Cindy bado wako na utoto mingi. Hiyo utoto mingi na unajua mimi naongea TikTok lakini kuna vitu I can't tell people here in TikTok. I can't. Oh. Mimi nampenda like my sister, lakini ana break ya mdomo. Ni mtu hawezi keep secret hata yani ni mtu mwenye hata akikuja kwa nyumba yako aone kitu anaweza kufungua live aongelele TikTok. Yani nilimpenda kama my sister and I forgive Cindy and ni kama dada yangu, but sitaki hiyo friendship yangu na yake. Ana break ya mdomo yani. Yana. Alafu vile alicharaza mtoto wangu
Sawa sawa. That
na kacharaza huyu hapo juzi, hata amenitusi akaniambia peleka Pondia atombwe na we pia utombwe pamoja na mtoto wako. Kumbe mtoto wangu ana watchingi nini? Aki alitusi mtoto hadi Apondia ananiuliza, mama, na venye Cindy alikuwa akikuja ananiletea vitu, mbona leo ananitusi hivyo? Mtoto imagine. Alitusi Apondi, very innocent, very innocent. Hii juzi tu.
Pole Nyakwar, sorry.
So Don Gray, I want mature women in my life.
Ah, mimi sio Don Gray, umeniona na ndevu.
Ama Don Gray nataka kumtongoza.
Wewe. Mbona mnaniconfuse na Don Gray?
Roy. But jina yako. Don King. Don King, let me tell you one thing. I want to tell you something. Urafiki ni ile ya kuambiana ukweli. Rafiki ni ule anakuambia mimi niko na kitu fulani, ningetaka kukua kama hiyo yako, nitapata aje? Rafiki mzuri ni ile anakuonyesha njia mzuri ya kufuata.
Inshallah.
So mimi nilikaa na yeye nikajaribu kumwonyesha njia poa, alinitusi bado. Unaona hata hii juzi akiambia watu eti mi niliamua nataka kuweka car wash. Nilimuadvise nikamwambia Cindy, car wash ni poa, weka car wash itakusaidia, itakupea do. Lakini alirudi akanitusi bado. And she's not a friend to keep. Hiyo ndo shida. But mi nimeforgive. But she's not a friend to keep. Yeah. Don, mi napenda rafiki mwenyewe. Unaona Jennifer, venye watu wanasema tutakuja kutoa siri. Hakuna siri yoyote between mimi na Jennifer. Jennifer ni vile nilimwambia aje, wacha kutegemea TikTok. Fungua biashara inakaa hivi. So Jennifer amebelieve kwangu juu nilimchanuanga kitu. Unaona? So anaonanga mi sina mambo mingi, alinitrust na nikamweka kwa level ya business na sahii ako na biashara. Yeah. So rafiki ni ule mwenye anakuambia madam, you are my friend. Wacha nikwambie kitu fulani imetokea, tufanye hivi na hivi kwa maisha yetu ya baadaye. Lakini Cindy ukiongea na yeye vitu yenye muhimu atafungua live. Mkikosana atafungua live akuaddress. So nimemforgive na bado ni sister yangu, but nime distance myself from Cindy. I distance myself because I remember yeah, I'm past drama by the way sahi. I remember wakati alikanyaga Bravin, ilinitouch sana. Oi, wakati aliniambia nichukue mtoto nipeleke children home, nimezaa mtoto mlemavu.
Ah no, she said that.
Nilizaa mtoto mlemavu, mtoto wangu ana kuni ya kwa Pampers, niende nimuweke kwa wheelchair.
Oh no. Oh no. Oh no.
Ilinitouch kama parent.
Sorry, mama.
So niliona she's not a friend to keep because kama anaweza tusi mtoto hivi na ni rafiki yangu.
Sorry.
But dada nimemforgive but I will distance myself. Yeah, nilishamsamehe.
Thank you so Thank you.
Nilishamsamehe. Yeah.
Forgiving someone is really, really good, and forgiveness is next to godliness. When you
Nimemsamehe lakini nitajikeep tu ndani bwana.
heart yako free, like heart yako si
Nisikutane na yeye. Tusikule meza moja, tusimeet, but nilishamvu.
na kwa bahati mbaya hivi mkikutana tu hana kwa hana, Cindy pa Nyakwar pa, mnaweza pigana.
Hata tuwezi ongeleshana.
Good.
Tuwezi ongeleshana.
But huwezi mchapa, si ndio?
Sipiganangi na mtu juu sijui mtu amebeba nini kwa mwili yake.
Good, good, good.
I don't fight with people.
Good, good. Aya, sasa Nyakwar imefika ile section nataka kuleta comment section juu, watakuwa nakuuliza maswali na unajibu. Na comment section ikikuleta juu, please try and be very, very respectful. You can go hard on Nyakwar, but kwa njia.
Sasa wewe unafikiria mimi naogopa comment section? Mtu asiyakuja tu vile anataka. Pia mimi niko juu baya. Si walete.
Okay. It's about to go down.
Walete.
Moja moja unauliza swali moja ama mbili, then you go down, I bring another person. Achienge, karibu sana Achienge, Nyathi Nyakach, Nyathi Thurwa. Welcome Achieng. Achieng, how are you? Achienge, for the last time, how are you? I'll bring you down and bring another person. Acha nilete mwingine juu. Ukikuja hapo ukimisbehave unarushwa chini. Amira, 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 Amira. Amira, check your network, check your network, Amira. I'll bring you down, Amira. Work on your network. Once your network is okay, you'll come back up. Amira, you are here. How are you, Amira? Amira, mambo?
Sasa wewe ni wa wapi? Send.
Haya, Amira auongee. Kama mnakuja hapa muongee, nitawaleta chini. Mkwe discipline kidogo, taleta Somi wa Mungu juu.
Don,
Somi, mambo Somi.
poa sana.
Double tap to activate. Talk back off.
Nyakwara ni aje?
Poa.
Unaongea na Somi wa Mungu yule the blind guy, kama unaweza nikumbuka. Niko na maswali kama mawili hivi ya kukuuliza.
Uliza.
Sasa umetupigia story ukatuambia like alipiga picha suruali zako picha na ukatuambia since apige suruali zako picha it has not been easy. Since wewe ni mtu ana trust Mungu na wewe ni mtu like unajielewa, like wewe unaona since alifika kupiga suruali zako picha na ulimsamehe, sasa ulichukua hatua gani ama unapanga kuchukua hatua gani? Kwa sababu unaona ataenda deep bado still, kwa sababu unaona since amsikizani ataenda deep bado kukuingililia. Hiyo ni swali ya kwanza, so nijibu hiyo ndio niulize ya pili.
Tushasameana, nimemsamea, tushasameana.
Na ulitaka kujua intention yake kindani. That's the reason as why nimeuliza hivyo. Intention yake kindani ilikuwa gani? Kwa sababu bado nilikuwa nasikiza story.
Sijui
Nilikuwa nasikiza story mahali.
sijui intention yake ilikuwa gani, lakini alishaomba msamaha.
Yeah? Sawa, the second thing, sababu wewe unakuanga na content ya unajua sasa wewe since mimi nilianza kukusikiza from kitambo, nilikusikiza unaongea, yes, uko mostly vitu zile mingi unaongeanga kwa sababu ya content.
Ni aje unawezanga kudifferentiate between TikTok na business? Kwa sababu unaona TikTok kuna zile vitu unasema, kuna zile vitu usemi. Business ni zile progress zenye kama mostly umenunua gari, unaona sio, kuna watu wale wengi wako na sifa sana wanaipost, ni lazima aipost. So like ungependa kuambia aje wale watu huwa wanajisifu sana huku, like kitu kama hiyo? Kwa sababu kitu imefanya nikuulize hiyo swali, nimekumbuka ulisema wakati mwenye TikTok ilianza, juu mimi nimekuwa nikifuata stori zako. Wakati TikTok ilianza, wewe ulisema watu wengi walikuwa wanahamia kwa manyumba ziko na pesa, na wewe ulitake time kueducate watoto. Sasa ni aje ungependa kuadvise wale watu wenye wanajisifu huku?
Pengine au watu hawana majukumu mzito, so mtu anaweza live maisha yake juu hana majukumu pia. Kuna watu I don't think kama ni show off, wengine hawana budget mingi na pesa, so kama una budget mingi unaweza nunua gari unataka, unaweza uishi kwa nyumba yenye unataka. Yes,
But wewe uamini kuna watu
ni venye mimi mkono yangu ijafikia hapo, but ikifikia hapo pia mi nitakuwa tu hiyo kiwango.
So you have 30 seconds.
Okay, but wewe Nyakwar uamini uko tofauti na wengine kwa sababu some of the things tunakuja kusikia but hautuposti. Unajua kuna ile progress unafanya na hautuposti. I think that seconds zangu ziko almost kuisha. So nijibu hiyo ndio nishuke wengine waulize.
No, sina post, niko na club na nilipost.
Oh, lakini ulipost ukifungua?
Niko na club na nilipost. Hapana.
Oh, sasa hiyo ndio mimi naongelea. Thank you, ni hivyo.
Thank you so much, Somi. I'll drop Somi and bring someone else. Nikikuleta, unaenda straight to your questions. So one or two, and I'll give you exactly 1 minute. I'll bring a little killer what? Killer somebody. Anaitwa Killer Ngoa. Killer, killer, killer. Mambo,
Ongea.
mambo. Na bado anacheza tu. I'll bring back Amira. Amira, ulikuwa na network issue. When you come back, au ukipata opportunity ya kuongea, fungua mic and talk pretty fast. Amira, mambo?
Hello, hi, hamjambo.
Yeah, hello. Ya, jambo sana Amira.
Hi Nyakwar.
Hai.
Mi kwa naomba tu kitu kimoja, binadamu ukosana, upatana. Msa mara ya kwanza msamehe, mara ya pili msamehe, mara ya tatu akizidisha hapo ndio unamblock, ndo naisha hiyo, because vibe yenu pia pale mko marafiki, mko yani mko sawa. You see, mko na vibe yenu mkiwa pamoja. So mtu shamjua jinsi alivyo, itabidi sasa vitu vyako vingine unajificha, unaelewa? But mimi ningeomba tu msamehe. Okay, I know you forgive but you don't forget. But ningeomba mko na vibe yenu iko mkiwa pamoja. Swali langu ni hilo tu, kwa naomba basi.
Yeah, kuna watu wanapenda watu wote tukiwa pamoja.
Okay. Okay.
Kuna wetu wanapenda vibe yetu tukiwa na yeye because tulikuwa tunafanya vitu mingi kama kukua fani fani hivi, lakini ilifika mahali tumesort mambo yetu na Cindy karibu mara tatu tukirudiana. Uliza wenye wanatuwatchingi, mara mingi tumekosana mara mingi, so this time ilinilemea juu venye alitusi tu,
Okay. Pole na najua inauma.
eh?
You see? Na, najua inauma, imekuumiza because kama mzazi mtu akishika upande wa watoto lazima ikuume. Mwanamke alioingia leba lazima atafeel uchungu. I can understand that feeling. You see? But mtu shamjua jinsi alivyo, mtu ushamjua jinsi alivyo, itabidi sasa vitu vingine vya private vikae kando.
Yeah.
Basi tukikutana mahali hivyo whatever, tukikutana life ni hivyo. Okay, sikatai sasa roho yako bado haijataka, lakini ningeomba tu ulani shetani.
Yeah, thank you, Amira. I'll bring someone up. It's the same same question we're gonna repeat ourselves, so I'll bring Oliver Tambo up. Oliver,
Yes, habari zenu.
salama sana, go straight to your question. Uliza Nyakwar swali, brother.
Yeah, I have two questions.
And I think atazianswer one after another. First question is based on curiosity. Nyakwar,
Yes.
yeah, natamani kujua sana how your life was before TikTok. And on that, what motivated you ukakuja na content hapa TikTok? And did you expect it to get to this level yenye imefika? Yeah, answer that alafu nikuulize swali lingine.
Ati umeniuliza aje?
Nauliza life yako before TikTok ilikuwaje?
Nilikuwa nateseka.
Okay, na nini ilikumotivate sana ukakuja TikTok?
Mi sijui, mi nilichukua tu simu nika
Okay. Sawa sawa. So my second question is based on your content. Not one or two. Nimesikia watu wakisema maybe the kind of content uko nayo are vulgar in quotes, eh? Yeah, zina vitu nasema maybe are not palatable, si mzuri kwa some of the generations, especially the young children, eh?
Kufinyia kuma ni vulgar.
Is this the real life yenye uko nayo ama you have another side of life after?
Kwambia bibi akufinyia na kudinyi, hiyo ni vulgar.
Pardon?
Eh? Kwambia bibi akufinyia kuma kutembeshe, hiyo ni vulgar. Ama what are you talking about?
Okay, at my age you na feel tu kwamba is okay, but umejua like hii platform, it can be accessed by any child, eh?
Unaona kwa nini? Acha nikwambie tu. Naitwa Oliver. Ndio kwa maana uliona matiti.
Yes.
Sasa hii unajiona wewe uko age yenye huwezi nyonya bibi yako matiti tena. Unarudi unasema no love. Unaenda unachiti na demu mwingine. Unaona? Juu ya nini? Huwezi nyonya bibi venye ulikuwa unamnyonya before. So umechukua ukubwa mpaka hadi kwa kitanda.
Kweli.
So, mambo ya kitanda ni lazima. Oliver. Na hiyo venye watu wanasema sana vulgar.
Yes.
Nimefanya nina entertain watu wanacheka wenye wako na depression. Ninapoa lion yao.
Exactly.
Nimeendelea vile nimeendelea hadi sasa hivi. Wamama lazima waoshe pembe, lazima wakuwe wazuri kwa kitanda.
That's
Eh.
Hiyo ni kweli. So on that, swali yangu ilikuwa ni, is this the kind of life unakuwa nayo even behind the camera za TikTok?
Hakuna mambo na behind. Hata ukikuja kwa klabu yangu hivi venye naongea ndio nitakuongelesha. I don't know how to pretend.
Okay, sasa.
Yeah.
So thank you, Don.
Much, Oliver. Karibu sana. Thank you for your question. I'm gonna bring the next person up. I'll bring Phipps. Anaitwa Phipps ama anaitwa Menga. Yes. Phipps, chukua mic. How are you?
I'm fine, thank you. Nyakwar sasa.
Sambamba mama,
Mi niko na swali moja tu kwako.
niulize.
Vile ulisema ati after Cindy alichukua photos of your innerwear, ukasema since then sijui life ikakuwa ngumu ama it has never been the same. So ningependa kujua how did your life change after that?
Na hiyo nilikuwa si hivi mzuri, lakini sahii naiva.
Kuiva ni nini? Akipole sielewi.
Yaani sikuwa na mwaga mingi, sahii ndio na mwaga mwaga mingi.
Oh, sawa.
Sikuwa naiva kwa kitanda yani, lakini tushaforgiviana sahii naiva.
Na okay, sawa.
Asante.
Thank you so much. Thank you so much for asking your question. I bring someone up. Priska. Who Priska nikanamjua?
Pause for me, Bashir.
Yes, Priska.
Yes, hello.
How are you?
I'm fine, thank you.
Go straight to your question.
Mi sina swali, naambia tu Nyakwar, hiyo njia umechukua kukaa peke yako bila msichana, si lazima, kikulacho kinguoni mwako. Hivyo umeamua kukaa peke yako, hebu jaribu kwanza, ujipee hata kama 6 months, uone kama kuna change na utaona tofauti. Kukaa peke yako ndio utakaa karibu sana na Mungu, hata utapata time hata ya kuomba. Ah, hiyo urafiki kuna urafiki haipelekangi mtu mahali na kuna urafiki haina maana. Sisemi kwa ubaya, lakini yenyewe Cindy, kaa bila Cindy.
Thank you.
Thank you so much, Priska.
Thank you.
I'll bring someone else up so that we continue. We are about to end the live. So I'll bring Nancy up. Leah, your second. Alafu Nick, your second. Nancy, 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 chukua mic, go straight to your question.
Nyakwar, mambo. Halo Nyakwar, sasa.
Poa sana.
Niko na swali moja. Kuna clip ingine Cindy alikuwa ameulizwa kama bado huwa mnaongea. I guess ni ya jana, akasema yeye bado mnaongea kwa WhatsApp. So ningetaka kujua kama bado huwa mnaongeaga naye.
Nimekwambia aje?
Nyakwara, sauti yako iko mbali Nyakwara, tukusikie. Sijui umeficha simu ama.
Yeah.
Hello?
Mnanisikia?
Na tunakusikia loud and clear.
Sahi kidogo.
Aya. So nimesema aje, tulisha forgiviana kwa WhatsApp, but we will never be together again. I forgive, but we'll never be friends again.
Oh.
Nimemsamehe, amenisamehe kwa WhatsApp, tumesameheana, but I will never be together with Cindy again. Yani tunataka ku keep distance. Distance ni poa.
Sasa.
Thank you so much, Nancy, for asking your question.
Yeah,
I'll bring another person up. Thank you so much, Nancy. Let me bring TikTok. Menga. Joe, huu ni wewe kweli?
Kijana ni Nyakwar, mambo?
poa.
Na umechoka aje? Sauti yako iko chini ama ni mimi simu yangu ndio mbaya?
Nimechoka kidogo, sema tu nakusikia.
Oh, okay, you are my friend. Swali tu on hiyo kupiga aina ya picha. Then you said that after that things have not been the same. Is it just on the side of kumwaga mzuri or also the financial activities of yours or any other thing in life?
But financial, mimi niko na big support in TikTok app. I have friends wenye hata huwezi wajua kwa TikTok. Niko na wenye wananisupport wenye wajulikani. So financial I can't lie. Hata sahii siko tap tap na ninakula nalipa rent, watoto wangu wanasoma.
Yeah, you said that.
So, ni kwa ngodha tu hapo ndio I think unafaa kuuliza swali. But financial people support me a lot.
Nili, okay, vile uliuliza, vile ulisema eti imekuaffect sana, ulikuwa unaona shida
Not. Ile affect tu yani kumwaga venye nilikuwa namwaganga mingi ika reduce. But sahii nilishasameana, sahii mi namwaga mzuri.
kwa Riola. Oh, so what do you want to insinuate or mean that there is something that was done?
Na sijui venye tuliforgiviana, sijui kama Mungu aliingia katikati juu sahii nilijaribu kuingiza kidole, ilitoka poa, nilisquat vizuri. Poa sana Kizila.
Nyakwar bedi we guys, wacha nilale.
Sawa sawa bro. Guys, I'm only taking three more questions. Three people only. I'll have to put in Nyakwar time arrest because it's really, really, really late for her. So I'll take Nyamigori County, then Leah, alafu you are chini ya Leah. Nyamigori. Nyamigori, kindly work on your network. I think I'm only bringing three people up. Leah, and then I'm bringing Nyamigori uko kwa sawa, chukua mic, and then I'm bringing HR. Nyamigori.
Lea, chukua mic. Nyamigura will bring you down and replace you with someone else. Lea, chukua mic. Lea, chukua mic.
Yes, habari ya jioni ama habari ya usiku.
Salama sana.
I think ni asubuhi. Nyakwar,
Yes.
Nyakwar,
Yes, nakusikiza.
unanisikia? Habari yako mama?
Salama salamini mama.
Mi sina swali. Mi yangu tu ni nasema asanti kwa advice yote yenye wewe hupeana. I really, really appreciate the way you normally advise people, women here on TikTok.
Barikiwe.
Some will take it as content, but to me, you really, really encourage me. Thank you so much for being a friend, a content creator, and a mother. Asante sana Nyakwar.
Thank you so much.
You really, really make my day always.
Barikiwe sana.
Thank you. Bye.
Bye. Bye.
Adi, chukua mic. Adi, chukua mic.
Nyakwar, habari yako?
Salama.
Oh, HR, oh, sorry, HR, ati Adi.
Shida iko kwa venye Cindy alikuwa anatusi watoto.
Yeah.
So umejua like sahii huyo msichana wako ni msichana mkubwa,
Yeah.
and venye ana interpret venye Cindy alikuwa anafanya, cause alikuwa rafiki kwa wao watoto, alikuwa anawaletea gift, alikuwa anawatembelea, mnapiga story na wao, and then later on akabadilika tu akaanza kutusi watoto, akaanza kufanya nini, and Apondi sahii ni mtu mkubwa. Ni action gani umechukua ili kwenda kuweza kuwaongelesha like watoke kwa hiyo trauma yenye hizo matusi zinaweza wa affect nayo?
No, hapo ndio kuna siku unajua nilikuwa nimependanga kumuita juu watu wanapenda Pondi sana tukiwa naye live. Watu yani tunacheka, watu wanachekanga venye tunafanyananga ndani ya nyumba yangu. So vile Apondi aliwatch Cindy akitusi, nikamuita siku ingine, mama, kuja come and say hi to my people. Unajua mtoto aliniambia, mama, nataka nikuje kwa kamera ndio nataka nikuje ndio Cindy anitusi tena venye alinitusi hadi akatusi hadi Bravin eti ni mlemavu. So siku nikamwongelesha nikamwambia, mam, usibebe maneno. Sasa umekuwa mtu mkubwa, usibebe, mforgive. Nikamwambia umemforgive, akanisema ah, nimemforgive. Hivyo tu ndio alinijibu, but nilimwambia msamehe tu. Yeah. Mnanisikia? Mnanisikia?
Loud and clear.
Yeah, sasa nilimwambia mama, mforgive tu, wachana na yeye. Unajua Pondi alikuwa rafiki ya Cindy by the way. Friends sana, hata Cindy akikuja ana yani wana sana. Sasa venye Apondi aliwatch Cindy akisema amelea mtoto ako na matako kubwa, aenda akadenywa pamoja na mama yake. Hey, hiyo kitu I think mtoto wangu hakupenda. Akimagine venye walikuwa wanapendana na Cindy yani. Nasikia? Yeah. So nilimwongelesha nikamwambia mforgive tu.
Sawa, HR. Aya, twende Jimmy, that's the last question we're having. Then we allow Nyakwar to get rest so that also the rest of us.
Nyakwar, mambo?
Poa Jimmy, mambo?
Poa sana.
Niambie.
Nimesikia story yako hapo. I'm really sorry kwa yale ambayo umepitia. So nilitaka kujua background life yako kuanzia utoto ilikuwaje? Alafu
Yeah.
hapa kwa kumwaga, kwani unamwaga wapi? Uko na landlord ama caretaker ndio unamwagiwa?
Namwagianga kwa caretaker. Alafu namalizia kwa landlord.
Oh.
So nachukua kuma nawekelea caretaker. Nachukua kuma naweka kwa uso ya caretaker. Nachukua kuma naweka kwa macho ya landlord. Sasa namwaga kwa landlord na caretaker.
Na huyu landlord si anapata tabu sana. Juu hata kama mi ndio landlord siwezi vumilia.
Ona, unajua wewe umebeba mboro kushinda kili. Silly question. Go to school. Olundi. Which kind of question is that?
Caretaker, landlord. Mwanaume amebeba mamboro kushinda akili. Peleka huko makende yenye jaoshwa huko. Umeweka hapa kifua imejaa. Unauliza silly question. Makende fupi kushinda kuma. Endo address mwanamke unaachia mia. Takataka hii na kichwa inakaa popo. Uko na akili timamu we mwanaume? Matako ndogo hii na mguu inakaa kama ya mwiko. Mfupi kama mafia asubuhi. Jaribu tena kuniuliza silly questions. Olundi. Ati naisha.
Haya.
Kuna demo umeandika hapa ati niue.
Thank you so much, Nyakwar, for kukubali wito ya kuja hapa kukuuliza swali.
Haya, leta mwingine.
So no,
Hiyo ni swali gani? Eti caretaker unamwaga kwa caretaker.
acha
Mwanaume mjinga wa kuacha mia. Mungu amemjasia mboro kwa underwear ya kushinda akili.
acha
Achana na huo paka.
nataka kukuuliza kitu kabla tushuke.
Yeah.
Unaweza accept kushare platform na Cindy tukikuwa na such discussions again?
Mi sina shida na Cindy. Ni venye nimekwambia I cannot meet Cindy. Mi ndio siwezi.
So I'm organizing a platform.
But mi sina shida hata kwa TikTok tunaweza ongea tu, lakini sina shida.
I'll be Cindy will be here. Cindy will be here, you will be here, then tutaendelea na hii discussions. And thank you so much venye umesema una problem na Cindy. So Cindy will be here na utakuwa hapa. Naeka Luobe wa mwisho tu kabisa cause ameni request sana hapo hivyo. Alafu tufunge hii live, we all go and rest.
Alumesema.
Poa mama, ukoaje?
Sawa Soni.
Ukoaje Nyakwar?
Jeni analia nini? Ah, niko poa my love. Jeni analia. Jeni analia kwa live ya nani? Comment section kwa live gani? Hebu mniambie live ya nani?
Jeni analia. Jeni si alikuwa kwa life ya King Master. Ashatoka ya King. Ya King Master.
Kwa live ya nani?
Watu wamekuandikia King Master.
Kabai. Soni ako sahi live bado ama? Na mbona mtupatii story yote yote? Bado ako kwa hiyo live bado analia ama?
Yes. Analia.
Hebu go check.
Mwandikie Nyakwar kwa life ya nani? Ndio Nyakwar kwa life ya nani?
Nyakwar, go
Ni live ya nani? Soni. Analia nini? Ni live ya nani by the way? Aya, Aluo, uko na swali uniulize before niende kwa hiyo platform.
Ah, sina neno mama.
Sawa, uko poa lakini. Sawa, nani Don, tutakutana tutaongea.
Niko poa niko.
Acha niende nitoe Jeni kwa hiyo live.
Thank you so much, Nyakwar. Asante.
Poa, bye.
Bye bye.
The Don. Haujalala?
Ndio nataka kulala.
Ah, long time umepotea.
Na nimepotea mazee.
Ako kwa life ya King Master.
Anataka King Master. Oi,
Ati
kwani anataka King Master Jimmy?
Nimepata hiyo recording pia mimi. Akililia King.
King Master end live.
King Master fan.
Ame end live. Hey, Alobe nimesota. Si nitumie kwa 10,000 hapo mama.
Mimi hata naondaka kunitumia kata 5000 na nini nimesota Don the King sasa umetupa.
Sasa mnakuomba 10,000, unaniomba nusu ya 10,000. Sio umenikaunta nini?
Wala nitumie kata 5K. Niko vibaya mbaya sana. Nimesota.
Mimi ndo niko mbaya guys. Wewe nataka 10K. Nani anaweza nitumia kwa 10K?
Nimesikia nani amefukuzwa?
Nani?
Kioi. Hamujapata hiyo rekodi.
Uko sure?
Nimesikia comment section nadanganya ama. Nimesikia nimepata recording.
I don't think so. Hiyo ni chai. Hiyo ni chai yenye na sukari.
Kumbe ODM wetu pia alichukuanga gari ya loan.
Rosie, ni kweli?
True. Si nime true. Yes. Sio hewa.
No, you guys are lying.
True, si unaona true. Nasikia amefukuzwa.
Wewe, tuachane na story ya Peter. Mi nataka do. Nani anaweza nitumia 10K? Nataka 10K. Hii story ya Peter sio kweli. You guys are lying. I know.
Nimepata mpaka recording.
Nitumie.
Kama Malisafi na Kolo anasema hiyo story.
Ah, una trust mali safi na Kolo. Mi sasa hiyo ndio recording unaamini? Ah,
Acha nikutafutie hiyo recording imekuwa hapa.
Ni uongo. I don't think that is true, surely. Nilikuwa kwa hiyo live and Peter was talking akikuwa kwa nyumba akikuwa kwa nyumba.
Everything have no business. Everything affecting have no business.
Kabisa. Hiyo nyumba ni ya mahali tumetoka.
Hadi amefukuzwa. Hatukikataa the Don ni ukweli.
Like, ilikuwa mchezo, sio kweli hiyo kitu.
Kama sawa kwenye yako basi because maybe it's not okay na tunajua everything.
I don't think if it's true.
Bado uko Kisumu ama uko Nairobi?
Ni kweli. We, acha tulale. Tutaongea kwa simu.
Sawa the Don.
Okay. Peter Kioi, I don't think that story is true. Hiyo story sidhani kama ni kweli. I don't think if it's true. Tuache kuongelea kama ingekuwa ni kweli ingekuwa imejulikana by now. Wacha nione anataka kusema nini before I end. I don't think if Peter can be doing mboka, I don't know. Yes, choo. Huyu ni choo ya Kenya man. Yes, mambo. Kwani huku ni mshene tu. Ah, guys, soon naleta Nyakware na Cindy kwa platform moja, then we'll have a conversation with them. Nilikuwa nimeomba mnitumie 10K na mna Ben, hebu panda hapa. Ben niko vibaya. Ben usilenge. Ben kuja hapa. Ben kuja hapa. Just hello.
Hello?
Sasa
Poa sana.
uko aje?
Niko poa.
Unaendelea aje the Don?
Endelea salama sana.
Hata mi naendelea salama.
Hmm?
Zangu zilikuwa tu salama.
Asante sana.
Haya.
Guys, tunataka 10K. Kama unaweza tutumia ka kitu, there's something that we want to do. Kama unaweza tutumia ka kitu, panda hapa juu. There's a girl that we support in Kapsabet Girls. Tumekwama mbaya sana. A lot of people walitupatia promises they've never fulfilled. Kuna mwenye alikuja hapa akatuambia atatulipia school fees ya the whole term. Nyathiwa aki Anyango biane ka ikonyo Martin. Kuna wenye walisema watatusupport na school fees ya the whole term, walikuja hapa and tukablokiwa. Bro. Bro, nataka dem. Are you serious? Biane ka Nyathiwa ikonyo Martin. Usikiki leng kupapanda tu. Ben, ushatoka Kenya? Kwani kutaka dem Raj? Ah, we Ben ni bro yangu huyo, so I know why I'm asking. We Buda, chunga sana wasichana yenye unapata comment section. Chunga sana wasichana yenye unapata comment section. Chunga. That's the advice I can give you. Chunga. Hiyo watu unapata comment section, chunga sana. Chunga, chunga sana. Chunga sana. So guys, I will always keep on saying this. Kuna dem tuna support kwa hii platform. Ah, Okaketh Chiro, pole. Kuna dem wanga tuna, there's a school going girl tumekuwa tukisupport kwa hii platform. Nipandishe na huyu wakio. No, hapa tunatafuta pesa kwanza. Tumekuwa tukimsupport kwa hii platform right from term one. Last time it was easy for us. People came through. This time a few came through and we still have some balance yenye tujamaliza. Nani alitupatia 3000 last week? Is it last week kama juzi juzi tu hapa RJ? To we have like 12,000 shillings yenye, no, not 12, 14,000 shillings yenye bado tujamaliza. So if you're willing to come through, we'll really appreciate. In the next 10 minutes will I be here? Okay, sawa. Tajaribu nione kama nitakuwa here. If you're willing to come through, we shall really, really appreciate. Ben, ulisema utanipigia. When was it? Kitambo sana. I don't know what happened to you. You never called me, Ben. But just in case nitoke utanipigia, let me know if you're around. Kuja kwa live yangu, tuko na patanisho saa 3 usiku, nitakupea dem. Ah, Ben ndo huyo. Kuna mwenye atakupatia dem. Kwani mnakatiana kwa hii platform? Kuna mwenye amesema kila mtu akitoa 100, watu 120 wakitoa 100 tutakuwa tumepata. Yeah, but sometimes it doesn't work like that. TikTok sometimes people, wacha niwaambie the problem with this TikTok nowadays, and tulikuwa tuna discuss hii story, sijui nilikuwa kwa platform ya nani. Kuna watu wataki kusupport vitu yenye ni legit. There are people who just want to give support ili wajulikane. There are people who want to give support penye kuna, there are people want to give support penye kuna live ya watu wengi, because a lot of these people just give support ili wajulikane. Wenye watatoa watatoa. No, it's not like that. That is what you people keep on saying. Kwa hii platform or many other platform, few platforms yenye nimeona that watu wanaenda huko ndio wana struggle kusaidiwa. I see people Niko na kwa platform zingine wanapatiana help zingine zenye ni relevant, but I'm not saying that you shouldn't do it. Kuna mtu aliniambia, kwani mtatu direct kitu tunafanyia pesa zetu? No, you have the right to decide what you want to do with your money. You have the right to decide whom you want to help and whom you will not help. But what we are saying is this: sometimes mkiona help zingine hazifai na kuna maybe mtu ako hospitali amekuja kuwalilia that anataka help. What is this that is just moving here? What is this? Oh, Ben, nimekuwa up. Good night, good night. Ben, ni network yako ama ni nini?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.